Yeah, nimepigiwa simu na Cliff
Mm.
akanielezea kuwa mtoto hapatikani, so akasema nikuje hivi kwa mum, kama siamini nikuje niconfirm kwa sababu mtoto sahii hapatikani.
Mm. Mm.
Hata yeye kwa sasa ameenda kuripoti polisi.
Na mara ya mwisho kuona mtoto mami ilikuwa kati ya wewe na Mama Cliff, nani alikuwa anakaa na mtoi?
Mathe ndo alikuwa anakaa na mtoto. Amezaa
Hapana,
Baby, acha nikwambie kitu.
mtoto ana behave hivyo.
hapana.
Nikwambie kitu.
Si acha kubehave hivyo.
Baba yako ndio mama yako na ndio babako na ndio kila kitu. I don't want you in my life right now.
Hey, ni nini unaambia mtoto?
Ah, hey nini? Na usinishike.
Sasa ona, unasikia vizuri mtoto wako akilia.
Abu, angalia, mbona hutaki kumwangalia through the face?
Mfano msaidieni, siwezi acha kujikuna mgongo.
Nikukune wapi? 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 Kwa mgongo? Sawa. Mm. Si uko na pesa, si ulipe mtu wa kusaidia kujikuna mgongo. Wangu, I hope mko fiti. Oscario TV hapa. Before tuende mbali, make sure mme like, share na msubscribe. Na so far tumefika, tunawashukuru sana for your support mazee. So kuna story ilifanyika hapa, nikaitwa na watu mnajua. Hizi faces I hope ni familiar to you. So nimeitwa nikaambiwa, "Hey, Oscario ni aje? Kuna stuff imehappen hapa na tungependa ukuje utusaidie kuchunguza." So walinieleza into nini in a subtle way, so hawaja jump into details sana, but from what I heard inakaa ni story sad sana na ni kitu sad imefanyika. So sitaki ku nini kuenda sana, nataka kwanza wajiintroduce alafu tuendelee. Ni aje Maggie?
Poa, niko poa.
Kwaje? Since last time tulikuwa nawe kwa sizi yako, umekuwa fiti?
Mambo haijakuwa vizuri sana lakini tunaendelea tu hivyo hivyo.
Oh, kuna kitu imefanyika?
Kuna kitu mbaya imehappen.
Sawa, acha tu tutajua venye kunaenda. Na Mama Cliff uko aje?
Niko poa, mzuri tu.
Habari ya masiku? Na Clifford anaendelea aje?
Clifford anaendelea vizuri, lakini kuna mambo yenye imefanyika yenye bado haijatufurahisha,
Mm. Mm. So unajua mi nilikuwa nimetulia home, so nani ukanipigia ukaniambia Oscario ni aje, hebu kuja hapa. So unajua venye umenicall ilikuwa inakaa uko kwa so much distress. Kwani naweza uliza na ukuwe tu honest na sisi, kwa nini imefanyika yenye ulinicall ni kama unataka kulia?
kama mtoto amepotea.
Na ni baby Zaya?
Baby Zaya amepotea.
Ampoteaje? Kwani nani alikuwa anakaa na yeye?
Mimi ndo nilikuwa nakaa na yeye, lakini alikuwa akicheza tu na wenzake, baadaye nikampata hayuko.
Maggie, hii story unajua pia wewe ndio maana.
Yeah, nimepigiwa simu na Cliff
Mm.
akanielezea kuwa mtoto hapatikani, so akasema nikuje hivi kwa mum, kama siamini nikuje niconfirm kwa sababu mtoto sahii hapatikani.
Mm. Mm.
Hata yeye kwa sasa ameenda kuripoti polisi.
Na mara ya mwisho kuona mtoto mami ilikuwa kati ya wewe na Mama Cliff, nani alikuwa anakaa na mtoi?
Mathe ndo alikuwa anakaa na mtoto.
Mara ya mwisho kuona baby Zaya ilikuwa lini?
Ni jana jioni.
Na alikuwa wapi ama alikuwa anafanya nini?
Alikuwa tu akicheza na wenzake tu.
Kwa nje ya nyumba? Alafu nini ikafanyika?
Baadaye sasa nikaenda kuangalia juu ilifika masaa hakurudi kwa nyumba. Kuangalia angalia huko nje kuulizia, wakakuulizia wenzake wenye walikuwa wanacheza naye, wakasema Baby Zaya amefuata mwanamke mwingine, hatumjui.
Maggie, sasa na nikuulize wewe, unaweza kuwa unajua maybe mtu alichukua huo mtoi. Na huo mtoi sasa unamaanisha since jana usiku mam, hujamuona?
Sijamuona kabisa.
Maggie, sasa hapo ilifanyika nini iliteneza kuwa ilitendeka?
Hiyo story ni ngumu kwa sababu saa mtoto kupotea toka jana mpaka haya masaa na si kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mtu mwenye naweza kuwa na mshuku ni mtu mmoja tu.
Mm. Nani?
Nashuku tu sister yangu Angie.
But sidhani unajua although alipewa punishment but unajua nani alimhurumia hakuweka dawa mingi, but uko sure inaweza kuwa ni yeye, unajua labda hatujui.
Anaweza kuwa ni yeye kwa sababu hiyo punishment amepewa Plus pia kuambiwa arudishe pesa, najua anaweza kuwa amesikia vibaya ndo akaamua maybe achukue mtoto amfanyie kitu mbaya.
Mm.
Yeye tu kwa sababu yeye ndo alikuwa hapo, yeye tu ndo.
Ni yeye tu juu tuko na mambo ambayo hatuelewani. Sasa tunashuku ni yeye tu.
Oh, so pia wewe una apart from Maggie pia unashuku ni yeye.
Nashuku tu ni hiyo familia.
Oh, na sasa venye mtoto alikuwa anakaa na wewe, babake alikuwa wapi?
Babake huwa anatoka akienda akihustle, akirudi jioni.
Eh.
Hiyo wakati hakuwa, mimi ndo nilikuwa na mtoto.
Oh. Eh. Oh, na Maggie si mmeongea na sis since ile last time tulikuwa kwa nini kwa ile nyumba yake, mliongea naye?
Hapana, mi sijaongea naye kwa sababu hatuelewani. Kwanza after kuenda huko, hiyo hatred imezidi kabisa. Saa hii hakuna venye tunaweza ongea, hatuelewani naye kabisa.
Na mmeongea na wazazi wenyu about venye kitu ili happen, venye alikata mtoto nini? Umeongea na father wako ama mother wako?
Mi nilijaribu kuelezea wazazi wetu, lakini hakuna kitu chenye wanaweza fanya kwa sababu huyo sister amebadilika sana na
Msichana ni kichwa ngumu sana.
Na guys, kama hampati picha, kitu wanajaribu kusema, although sikai kama naweza believe, wanajaribu kusema ule mtoto mwenye mamake alimkataa ati amekidnapiwa. Unajua ni Saril na mko sure hata mtoto hana maybe auntie yake mwingine.
Anti zake wako nao lakini hawezi chukua mtoto bila mimi kujua.
Maggie.
yeah, watu wengine kama mimi ningekuwa nataka kuona huyo mtoi, obvious ningekuja vizuri, nimuitishe mtoto, nimchukue, nimsalimie, nimfanyie kila kitu yenye maybe nilikuwa nataka. Lakini mtu mwenye anaweza tu chukua mtoto ni mtu mwenye ye mwenyewe anajua hayuko sawa na hii familia. Anajua akikuja haezi pewa.
Lakini unajua reason pia, okay, sikatai Angie si mama mzuri, but unaona ile punishment alipewa na
Ile haikutosha, ni kama kichwa yake bado imeruka tu.
Na sasa nini inaweza fanya Angie akidnap mtoto mwenye hakuwa anataka? Okay, naelewa punishment alipewa, maybe ana hold beef ama haikumbamba, but kama huko unataka ule mtoto, mbona ufanye akidnapiwe? Unajua pia jaribu pia watu wetu waelewe.
Ni kama anataka kututesa tu sisi kama familia, atese mtoto wangu sababu ya huyo mtoto.
Eh?
Hiyo ni kama tu anataka kututesa.
Na watu wangu mnakumbuka kuna wengi wenyu walisema tusipeleke mama mtu huyo, mtu huyo atamtesa, of which hatukujaribu kitu kaa hiyo. So tunajua ndio maana mama mtoto hataki mtoto, so tukamwacha mtoto. Maybe Cliff aliamwacha mtoto akae na shosho yake. Sasa Maggie,
Yes.
Cliff ameenda wapi saa hii ama juu simuoni? Mama Cliff umesema ameenda wapi?
Cliff ameenda kuhustle. Lakini nimempigia simu nikamweleza venye ilikuwa, anafuatilia.
Oh, na wewe umeongea na Cliff?
Nimeacha akiwa anaenda kufuatilia hiyo kesi polisi.
Oh, so wewe nikaja kuambia anaenda kuripoti.
Ameniambia anafuatilia, ni kama atafika hata kwa nini, ataripoti tu.
Oh. We.
Mi niko sure Maggie anataka kulipiza kisasi.
Na kulipiza kisasi unamaanisha ku nini, kujaribu kuhurt baba mtoto?
Lazima akuwe anatafuta njia yenye atawahurt zaidi kwa sababu maybe yeye after kutoka huko nje alikuwa anataka atumie pesa yake venye anataka, hakuwa anataka kitu yoyote kusaidia hawa wengine. So venye ameona wamemuendea mbio mpaka awapee kitu kidogo, hata kama hakuwapea yote yenye wamespend, lakini niko sure ameumwa na hiyo kitu yenye ametoa, ndo maana ameamua kufanya hivyo.
Mwanzo hata hajatupea, alipea kitu kidogo sana, haijafikia kitu yenye tumetumia.
Oh, but unajua nani alisema hataki daktari alisema hataki kumpunish sana, so hakuongeza dawa mingi. Juu unajua as much as ako na hizo powers, ni mtu ako na utu na ni mtu ako ni binadamu.
Mi hata nimeonelea hata ni kama wamemhurumia. Heri huyo alikuwa anafaa apunishiwe vizuri kabisa. Hiyo haikutosha kwa sababu huyo msichana amekuwa na roho ngumu sana.
Na sasa ni kitu gani worse unafikiria Angie anaweza fanyia huyo mtoto? Ndio mnashuku amemkidnap, na guys hatuna any proof bado. Hatuna any proof ni Angie ama nini. So hizi ni tuna come to assumptions.
Yeye ni kama tu anataka kumtoa kafara, Ili hii story iwe itaisha.
Ai. Sacrifice.
Eh.
Kwani ni devil worship ama anafanya vitu za Illuminati?
Sio hiyo tu venye anaona tunashinda tukimsumbua tu.
Alafu yeye anapenda pesa sana. Anaweza amua amfanyie huyo mtoto kitu chochote ndio apate pesa nyingi zaidi aendelee kuenjoy kwa sababu hataki watoto. Sasa akimkidnap na hamtaki, huyo anataka kumfanyia nini?
So amtoe kafara
Apate pesa nyingi zaidi.
na kwani huo sasa pesa bila furaha ni ya nini kwa hii dunia ma?
Si yeye hataki mtoto.
Yeye ni kututesa, yani anataka atese tu baba mtoto.
Eh.
Eh.
Unamaanisha mama mtoto anaweza toa mtoto wake kafara?
Eh, kwa roho yake venye iko anaweza.
Kama amemkataa, si hata wewe uliona akimkataa. Amemkataa, mtoto anamlilia amemkataa. Huyo anaweza mfanyia nini? Huyo hana uchungu, hana shida na huyo mtoto.
Lakini unajua katoto she's kinda naive juu bado unajua as much as alikataliwa pale airport. So unakumbuka mara ya pili tukienda, tulikuwa kwa ile corridor tukienda kwa mam, tunamuuliza, "Hey toto, unatamani kuona mam mara ingine, mara ya pili?" Anasema eh. So it's like anasahau haraka, hata utapata maybe mamake alikuja akamchukua na mtoi, maybe she never resisted ama mnaonaje? That's my two cents on it, eh?
Mtoto niko sure haezi mkataa kwa sababu bado amemiss na anataka kuwa na yeye.
Mtoto hawezi kataa mama yake. Mama ndo anaweza kataa mtoto, lakini mtoto hawezi kataa mama yake.
Na since last time umeongea na Cliff, alikupea update mali report imefika ama kitu inafanyika? Juu umesema ameenda kuripoti huko. Ulipata update venye hiyo uchunguzi inaendelea mali aliripoti huko wapi, polisi ama kwa DCI?
Ameripoti kwa polisi na kunatumwa, aliniambia kuna DCI anatumwa akuje afanye investigations.
Oh. Na sasa Mama Cliff, wewe unaona tufanye aje sasa kuhusu hiyo nini?
Naam.
Tungoje huyo CID ama jua, unajua tukienda kwa Angie directly bila kujua ni yeye alifanya hiyo kitu mnasema alifanya, sitaka nikaa tuna intrude ama?
Hapana, tunaweza enda. DCI atatupata tukiwa huko.
Mi na prefer acha tumngoje alafu tuone kama
Mi niko na uchungu sana.
But
Juu kwangu nimeteseka na yeye, mtoto wangu ameteseka. Saa hii tena tu, yani hatuwezi kubali tu mtoto apotee hivi. Na tunajua shida ni mama mtoto.
mi kitu naweza sema, mko Oscario TV hapa na tunajaribu kila kitu kenye kinafanyika ma kila kitu kenye kinafanyika mam, tutakileta peupe. Kwa hivyo usiwe na shaka, usiwe na bugdha. Mi Maggie kitu naweza ku advise, wewe unaona tuende hapo ama tungoje tu karao, juu tukienda hapo inaweza tuletea shida. Hatulipi rent huko.
Mi naona tuache DCI wafanye uchunguzi wao, wakihitaji msaada wetu wa kuwapeleka kwenye wanakaa, tuwapeleke.
So majamaa, wacha tufanye hivi, wacha tungoje huyo karao, tutamngoja hapa ama in any specific place, but itakuwa tu around hapa. Tumngoje kama umesema anatumwa mali wewe huko.
Anatumwa kwa sababu huko si mi nimekuja huku kwenye mtoto alikuwa anakaa na shosho yake.
Oh.
Si huku ndo mtoto amepotea. So si obvious akikuja huku ndo ata investigate vizuri, apate kuambiwa kila kitu yenye imetokea, itakuwa rahisi kwake.
So majamaa, tulidhani story imeisha, but mazee, the worst keeps happening. No, I hope tutatatua hiyo story, na mi naweza sema kwa hii TV yetu hakuna kitu hatuwezi tatua. So acha tungoje DCI afike. Although madhul ulikuwa unasema tuende direct, najua ni mjukuu wako sikatai la.
Nasikia uchungu sana juu sasa yani mjukuu wangu amekuwa kama mtoto wangu saa hii. Na siwezi kubali kirahisi tu eti ni mwanzo harakishe DCI akuje tuende tuone mtoto.
So majamaa, wacha tumngoje akikuja, camera on, tuna update venye tuko. Asanteni na muendelee kusubscribe.